Zifahamu dalili za kuziba kwa mirija ya mayai. Mirija ya mayai ni mirija miwili membamba inayokuwa katika tumbo la uzazi, mmoja upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto, ambao ulisaidia yai lililopevuka liweze kusafiri kutoka katika mfuko wa yai mpaka kwenye kifuko cha uzazi, yani mfuko wa uzazi. Dalili zake ni kama hizi zifuatazo: kutoka uchafu sehemu za uke, kutoka uchafu pia wenye harufu, kubeba mimba nje ya uzazi, maumivu ya nyonga, maumivu ya kiuno na maumivu basi ya tumbo la chini. Maumivu haya ya upande wa chini, aidha upande wa kulia au wa kushoto. Na pia dalili nyingine, hedhi kubadilika mara kwa mara, kubadilika badilika. Kuziba kwa mrija wa uzazi ni hali ambayo husababisha mirija kuongezeka ukubwa na kujaa maji. Hivyo maji haya hulizuia yai lisiweze kupata mbegu na kulirutubisha, na hivyo kumfanya mwanamke asipate ujauzito. Hata hivyo, kuziba kwa mirija ya mayai kunaweza kusababisha matatizo mengine kama PID, maumivu makali hasa maumivu ya hedhi. Na ukiona dalili mojawapo hii niliyoitaja hapa, basi wahi hospitali ili uweze kupata matibabu ya haraka. Basi kama wewe umeipenda hii video, basi like, pia tuachie comment yako. Je, unaonaje? Je, umefaidika na chochote? Nikutakie basi afya njema. Bye bye.